Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na balaa zito ambalo Diamond Platnumz bwana ameamua kulifanya. So this time around bwana ni kwamba Diamond bwana kwa muda mrefu sana tumeona akiwa na struggle kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata airtime ya kutosha na vitu vingine kama hivyo ili mambo yake yaweze kwenda. Kama ukiangalia upande wa pili huku bwana Harmonize Konde Boy, ni kwamba kila siku yeye ni mtu wa matukio, kila siku ni mtu wa stunt. Akiamua Harmonize kuzungumziwa mwezi mzima, ana uwezo wa kufanya matukio akazungumziwa mwezi mzima, na hiyo ndo strategy ambayo amekuwa nayo Harmonize almost tokea mwaka huu uanze. Ni kwamba umekuwa ni mwaka ambao umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Harmonize, na amekuwa ni msanii ambaye anafuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii, hata YouTube pia. Katika ile search engine ya YouTube ni kwamba inaonyesha, takwimu zinaonyesha kwamba Harmonize ndo msanii ambaye amekuwa searched zaidi katika mtandao wa YouTube kuliko wasanii wote, ambapo kwa miaka takriban 6 nyuma Diamond Platnumz alikuwa akiongoza. Sasa this time around bwana ni kwamba tumeona kila kitu anachokifanya, ushindani umekuwa kweli umepamba moto. Yani kama ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia matukio au movement za hawa wasanii wawili, yani Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba ushindani ndio kama umeanza. Yani kwamba weka tuweke, huyu akifanya hiki, huyu naye anajibu na hiki. Kwa mfano Harmonize, kama nimeshazungumzia hii situation tokea muda, ni kama battle hivi, lakini hii battle haijaishia hapo, ni kwamba inaendelea na nitazidi kukupa update kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu ukiangalia Harmonize alifanya remix na vijana wale wa Mabantu. Ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Utamu Remix, na katika ngoma ile ni kwamba Harmonize alipofanya tu ile remix faster tu baada ya kutoka ilifanya vizuri, watu walipokea vizuri sana na video pia ilifanya vizuri hapo hapo tu on the spot Diamond Platnumz naye pia akaachia mkwaju wake wa Unachezaje, akaachia na dance video ambayo ilifanya vizuri zaidi ya video ya Harmonize na Mabantu, kwa sababu Diamond ndiye aliposti katika page yake, lakini Mabantu na Harmonize ile ngoma yao ya Utamu, Unapunguza Utamu remix na ambao wamefanya na Harmonize waliposti katika page yao Mabantu. So baada ya hapo sasa ni kwamba ukija sasa ukiangalia tena upande wa pili ni kwamba baada ya hivyo bwana ni kwamba baada ya Diamond kuachia ngoma yake ya Unachezaje, Harmonize naye pia alipotoka tu kule Naivasha Kenya, alivyokuwa anarudi tu ni kwamba wakati Alikiba anaenda kufanya show yake ya The Only One King Tour kule Mwanza, basi moja kwa moja Harmonize akaachia picha ambayo alikuwa amepiga na Alikiba, ambayo ni picha ambayo kiukweli ilizungumziwa takriban wiki nzima na kufanya hata ile ngoma ya Unachezaje ya Diamond Platnumz ikawa kidogo imeshuka. So baada ya kushuka bwana, baada ya Harmonize kupost ile picha kuzima ngoma ya Unachezaje ya mtu mzima Diamond Platnumz, basi moja kwa moja bwana Harmonize akaachia ngoma akiwa yuko na Anjella. Harmonize bwana akaachia ngoma yuko na Anjella, ngoma inafahamika kwa jina la Toroka. And then huku pia upande wa pili bwana ni kwamba tukaona Zuchu akaachia kazi na yeye, tukaona Baba Levo na yeye pia alikuwa ameahidi kabisa kwamba anaachia kazi na vitu vingine kama hivyo. Yani ikawa sasa hapa ni weka tuweke, ni WCB wakitoa na huku pia wanatoa. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize alitoa ngoma na Mabantu, Diamond naye akatoa audio ya wimbo wake wa Unachezaje, akatoa na dance video. And then baada ya hapo ni kwamba Harmonize akazima ile kiki ya wimbo wa Diamond Platnumz kwa kutumia picha ambayo alipiga na Alikiba, ambayo picha ile ilizungumziwa almost wiki nzima. And then huku pia Diamond naye pia baada ya kuuzima ile kiki, Harmonize akaachia kazi akiwa yuko na Anjella. Ile ngoma ilikuwa ni ya Anjella inaitwa Toroka. Baada ya kuachia ile ngoma ya Anjella na Harmonize, basi moja kwa moja Zuchu naye pia akaachia goma lake juzi tu hapa pamoja na Baba Levo, alongside Baba Levo tu akaachia magoma yao, lakini goma la Zuchu bwana limepewa attention kubwa sana. Ngoma inakwenda kwa jina la Kitu, ambayo hiyo ngoma bwana sasa hivi ni moja kati ya ngoma zinafanya vizuri sana. Hiyo ni kama vile kumjibu Anjella. So baada ya hapo sasa ni kwamba mtu mzima Harmonize naye akaachia video akiwa yuko na Ibra, bwana, ngoma ya Addiction, ngoma ile ambayo inaitwa Pombe, ambayo ni Ibra amemshirikisha Harmonize humo ndani, na video imetoka siku ya juzi na inafanya vizuri mpaka hii leo. Ni moja kati ya video ambazo watu wengi sana sasa hivi wanazisikiliza, na wimbo wa Pombe au wimbo wa Addiction wa Ibra na Harmonize umekuwa ni moja kati ya nyimbo pendwa sana sasa hivi, hata huko TikTok ni moja kati ya ngoma ambazo zinaongoza. So ukiachana na hilo basi, baada tu ya kuachia hiyo video sasa Diamond Platnumz leo bwana ameahidi mazito.
Diamond bwana ameahidi mazito kwa mashabiki zake, ambapo siku ya jana usiku ameahidi kwamba leo kuna jambo zito anataka kulifanya. Na Diamond bwana hajazungumza mambo mengi, lakini sana sana ni kwamba ameshare picha, ambayo picha hii bwana tumeitazama, tumeona kabisa kama vile ni behind the scene akiwa anashoot video, na watu wameshaanza kuspeculate na kufahamu kwamba hii bwana ni video kwa ajili ya wimbo wake ule ambao wimbo ule bwana unafahamika kwa jina la Unachezaje. So goma la Unachezaje video inatoka leo. Na yeye mwenyewe Diamond ameamua kuannounce hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti picha zikiwa zinamuonyesha yuko behind the scene katika video shoot ya huo wimbo Unachezaje, alafu akaandika pale tomorrow, alafu akaweka emoji ya bomb. Bwana kaweka picha mbili, alafu akaandika tomorrow, kaweka na emoji pale ya bomb. Kwa hiyo ina maana kwamba leo, yani hii ilikuwa ni jana, kwa hiyo it means kwamba leo anaachia kazi yake ya Unachezaje ambayo ndio itakuwa ni video. Kwa sababu audio tayari ishatoka, ikatoka na dance video. Sasa this time around ameamua aachie video yenyewe. Sasa watu tofauti tofauti bwana katika kurasa tofauti tofauti huko za mitandaoni wameandika. Kwa mfano kuna ukurasa hapa wameandika kwamba Diamond Platnumz kesho rasmi anaachia video ya Unachezaje. Kuna ukurasa mwingine hapa wa mtu ambaye ni chawa wa Diamond Platnumz anaitwa Aristote. Aristote bwana ameposti na yeye pia akaandika kwamba bwana tomorrow Diamond Platnumz nasubiria kuwakalisha. Anasema kwamba tomorrow nasubiria kuwakalisha video ya Unachezaje. Kwa hiyo ni kwamba mashabiki na masupporters wote wa WCB wameshaanza kunotice, wameshaanza kufahamu kabisa kwamba Diamond kesho anaachia kazi. Lakini sio huyo tu Aristote, pia vile vile Juma Lokole naye pia ameandika kwamba kesho Simba anaachia kitu. Kwa hiyo hizo ndo vitu ambavyo bwana huko mitandaoni sasa hivi vina trend, ni kuhusiana na hiyo story ya kwamba Diamond Platnumz anataka kuachia video ya wimbo wake. Lakini sio tu Diamond, mpaka Mama Dangote mwenyewe ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz naye pia anajua kabisa kwamba tomorrow si ndio kesho, akaandika hivyo alafu akaweka pale emoji ya Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba kesho bwana wanaachia official video ya Unachezaje, it means kwamba siku hii ya leo. Sasa hatujajua kwamba ni muda gani, labda itakuwa ni jioni au vipi, lakini obviously siku ya leo kwa sababu audio iliachiwa Jumatano, basi moja kwa moja video naona wameamua waachie siku ya Ijumaa, ambayo ndo siku nzuri sana za kuachia kazi, kwa sababu waga watu wanakuwaga wanatoka makazini na nini, kwa hiyo wanakuwaga watu wako idle. Kwa hiyo ukiachia goma bwana ni kiulaini sana, yani kiulaini sana linakwenda. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Diamond Platnumz. Sasa ukiwa kama mdau, hii bwana wanadai kwamba ni kwa ajili tu ya kuzima ile ngoma yani hapo ushindani unaendelea baada ya Harmonize kuachia hivi karibuni ngoma akiwa yuko na Angela Toroka na kuachia video ya kwake ya Pombe au Addiction ambayo yuko na Ibra. Diamond leo naye pia anaachia video yake ya Unachezaje. So naona hii battle inaendelea. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.